Matatizo ya macho huathiri angalau watu bilioni 2.2 kote ulimwenguni. Takriban nusu ya matatizo hayo yanaweza kuzuilika. Ingawaje lishe bora haiwezi kurekebisha baadhi ya matatizo ya macho, kuzingatia lishe bora kuna manufaa chungu nzima kwa macho yako. Konea ni sehemu ya jicho ambayo inaruhusu mwangaza kupita kwenye jicho na hivyo kukuwezesha kuona na imezungukwa na ngozi nyembamba ya majimaji au machozi. Bila ulainisho huu wa maji, macho yetu yatakauka, yawe mekundu na yanaanza kuwa na mwasho. Hii inaweza kusababisha hali inayoitwa jicho kavu. Vyakula vilivyo na asidi ya mafuta ya omega 3 vinaweza kuboresha jicho kavu kwa kupunguza uvimbe na kusaidia macho yako kutoa machozi zaidi. Vyakula hivi ni kama vile samaki na aina za mbegu. Upungufu wa vitamini A ndiyo sababu kuu ya upofu unaozuilika kwa watoto ulimwenguni. Seli kwenye retina hutumia vitamini A kufanya kazi vizuri na kukusaidia kuona usiku. Mojawapo ya dalili za kwanza za upungufu wa vitamini A ni pamoja na kutoweza kuona usiku. Unaweza pia kupata vitamini A kwa kujumuisha mboga za njano, nyekundu na kijani kama vile mchicha, karoti, viazi vitamu na pilipili nyekundu, matunda ya njano kama vile embe, papai na parachichi. Vyakula vilivyo na mafuta mengi, sodiamu na sukari vinaweza kudhuru afya ya macho yako na kuongeza sukari ya damu na shinikizo la damu, na hivi unahimizwa kuepuka kuvila vyakula hivi kupita kiasi. Ingawaje huenda usiweze kubadili matatizo ya macho au kuyazuia yasitokee, hatua fulani katika maisha yako ya kila siku zinaweza kusaidia kuzuia zisiwe mbaya zaidi. Faith Ndeto, Undugu Afya.